إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ndugu mliohudhuria katika majlisi hii leo, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia juu ya viongozi wa Ikhwanil Muslimin. Na sababu za kuwazungumzia viongozi hawa si kwamba eti labda tuna ugomvi nao kwa mambo binafsi, twawachukia kwa sababu wao ni watu wa mji fulani au watu wa kabila fulani au wametufanyia jambo fulani binafsi. La, hakuna suala binafsi linalozungumzwa hapa, bali tunazungumza suala la dini. Hawa watu Mwenyezi Mungu awarehemu, hawa watu Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa katika Uislamu wakiupigania Uislamu bila ya kuhukumu nia zao. Sisi tunawadhania kheri tu kwamba walikuwa na nia nzuri. Nataka tuelewane jamaa, tunapozungumza watu hawa ambao asilimia kubwa watu hawa tutakaowataja washakufa na Mwenyezi Mungu awarehemu. Hawa watu hatuwezi kuzihukumu nia zao, bali sisi tunahukumu kwa dhahiri kwamba nia zao zilikuwa njema katika kuupigania Uislamu, lakini hawakupatia njia ya kuupigania Uislamu, kwa sababu nia njema haitoshi katika amali, ikhlasi haitoshi katika amali. Ni lazima ipatikane vile vile sharti nyingine ya mutabaa, kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika amali yoyote ile au katika ibada yoyote. Ikikosekana sharti hii na ibada hakuna, kwa maana ya kwamba ghairu maqbula. Watu wako wengi wa kuzungumzwa, au katika zama zao kulikuwa na watu wengi mno, na wengine ni waovu kuliko waovu wote, lakini hatutowazungumza hao wengine. Sababu iliyopelekea tuwazungumze hawa ni kutokana na fikra zao walizoziacha na mielekeo yao walioiwacha na athari yake katika jamii ya Kiislamu. Ndicho kitu pekee kilichotufanya sisi tuwazungumze hawa, ni kwamba watu hawa hawakuwa katika njia ya sawasawa katika kuupigania Uislamu, na isitoshe wakawacha fikra nyuma, fikra zile zikarithiwa na watu wakawa wanazifanyia kazi, bali zimeingia mpaka mashuleni, watu wanawasoma kwa kasi kabisa watu hawa na kuwaadhimisha na kuyaona yale yaliyozungumzwa ni sawasawa, na hali ya kuwa si sawa. Kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo kuna uwajibu wa kuwazungumza watu hawa, ni kina nani, wamefanya lipi na mahali gani walipokosea, ili turekebishane, turudi katika mstari wa sawasawa.
Sasa leo kwa sasa hivi tutaanza na ukurasa wa 29. Pana unwani inayosema Qadatul Ikhwanil Muslimina fil Mizani al-Islami, kwa sababu tumeshatangulia kusema kwamba tutazungumza kuhusu jamaati na yani makundi na vyama. Sasa sisi tuna vyama kama Ikhwan Muslimin, kuna Hizbi Tahrir, kuna Jamaatu Tabligh. Lakini hapa ndani ukisoma inshallah kwa mara nyingine tutakuja kuona Jamaatu Tabligh nao watakuwemo, kwa sababu wana yao tena makubwa zaidi. Sasa ili tuweze kufahamu ile jamaa yenyewe kwa undani, ni lazima tuwafahamu waanzilishi, lazima tuwafahamu waasisi, nani kaanzisha. Sisi tuna ushuhuda wa kutosha karatini, maboksi kwa maboksi ya kuthibitisha kwamba hawa ndio waanzilishi wake kwa mujibu wa maandishi na maneno ya wanawachuoni. Si kama yale yanayozungumzwa kwamba kuna salafia jadida, alafu wenye kusema hivyo hawana ushahidi wowote wa maneno ya wanawachuoni, maneno tu ya hawa ya nafsi, maneno ya kwenye baraza za kahawa. Sisi tuna ushahidi na wao wenyewe wanakiri, na hakuna ambaye anaweza kupinga suala hilo. Kwa hiyo lazima tuwazungumze waanzilishi ni kina nani, kwa sababu ukishajua asli basi ikiwa asli imenyooka, basi utasema kwamba na vile vile faru imenyooka. Kwa sababu gani? Kwa sababu la yastaqimu adh-dhillu wal-'uju a'waj, wal-'udu a'waj, la yastaqimu adh-dhillu wal-'udu a'waj. Haiwezekani kivuli kikanyooka wakati mti wenyewe umepinda. Inawezekana hivyo kwamba jua lapiga kwenye tawi la mti, mti ule umepinda hivi, lakini kivuli kimenyooka? Haiwezekani. Kama nacho kivuli kitakuwa kimepinda. Sasa tukiwafahamu hawa waanzilishi wako sawa au wamepinda, ndio tutajua fikra kamili za jamaa hizi kwamba je, ziko sawa au zimepinda. Kwa mizani gani? Katika mizani ya Kiislamu. Ndio tunasema qadatul ikhwani almuslimina fil mizani alislami, viongozi wa ikhwanul muslimin katika mizani ya Kiislamu. Sasa tutazungumza at-ta'sisu wa abrazu ash-shakhsiyat, kuasisiwa na wale walio mashuhuri, waliodhihiri katika shakhsiyati zao, yani wale watu maarufu kwao, watu waliodhahiri, walio mashuhuri kwao katika kuasisi jambo hili. Kwanza, Jamaatul Ikhwani Almuslimin anshaaha wa assasaha Hasan al-Banna الصوفي الخرافي صاحب المولد الموالد، صاحب الموالد. Jamaa Ikhwani Almuslimin au kundi la Ikhwani Almuslimin ambalo limeanzishwa na kuasisiwa na Hasan al-Banna ambaye ni sufi khurafi, ni khurafi tena ni mtu wa maulidi. Famzulia au utasema kweli? Ukifuatilia tukienda pamoja utafahamu kwamba tunazungumza ni mambo yana uhakika. Sasa wa min zuamai, hapo imeandikwa zaamat, wa min zuama hadhihi aljamaa, wa min zuamai hadhihi aljamaa, pameandikwa zaamat. Miongoni mwa viongozi wa kundi hili, miongoni mwa viongozi wa kundi hili, si Hasan al-Banna peke yake. Al-Mufakkiru athani anakuwa ni Sayyid Qutb namba 2. Wa pili Walhudhaibi Watilmisani, baadhi yao wanawasikia wanasoma At-Talmisani pia vile vile kwa fathi ya ta. Wasibai Walghazali, yani Muhammad al-Ghazali al-muasir, Walqardawi وفتح يكن، وفتح يكن، والغنوشي والترابي والترابي. فهذه عبارة عن خليط ومزيج غريب الأفكار والأقوال والأفعال. Yani ni ibara ya mchanganyiko na mseto wa ajabu wa kifikra na kauli na matendo. Huu ni mseto, ni mkorogo wa ajabu. Kama wajua mseto, basi duniani hakuna mseto wa ajabu kama huu. Mkorogo wa kisawasawa. Ni ibara an khalit wa mazijin gharibi al-afkari wal aqwali wal af'al. Tayib, sasa hebu tumwangalie Hasan al-Banna. Tushafahamu kwamba hawa ndio masala ya taasis, nani taasisi na abraz shakhsiyat ni kina nani. Tumesema wa kwanza ni Hasan al-Banna. Man Hasan al-Banna? Ni nani Hasan al-Banna? Kwa hiyo tumeweka Hasan al-Banna fil mizan, yani fil mizani shar'i. Hasan al-Banna katika mizani ya kisheria. طيب، مؤسس هذه الجماعة هو حسن البنا. مؤسس wa kundi hili ni Hasan al-Banna aliyezaliwa mwaka 1324 Hijiria na kufariki mwaka 1367 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1906 hadi mwaka 1949. Hasan al-Banna aliishi katika kipindi hicho. Alizaliwa mwaka 1906 na kufariki mwaka 1949. Wulida fi ihda qura al-Buhaira bimisra. Amezaliwa katika moja katika vitongoji vya mkoa muhafadha wa Al-Buhaira katika nchi ya Misri. Kisha iltahaqa bidari al-ulum bil-Qahira wa takharraja am 1927 miladi. Kisha akajiunga na Darul Ulum iliyopo Cairo mwaka na akatakharraji mwaka 1927, yani akiwa na miaka 21. Wa fi shahri Dhulqa'da ama 1327 من الهجرة، يعني إبريل 1927 من الميلاد، تم تأسيس النواة الأولى من الإخوان في البحيرة. وفي عام 1932 انتقل حسن البنا إلى القاهرة. Katika mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1327 sawa na Aprili mwaka 1927 au 28. Sasa mwaka 27 ilikuwa ile. Wengine wanasema ni mwaka 28. Ikawa imetimia kuasisiwa mbegu ya kwanza. Mbegu ikawa imepandwa ya kwanza ya Ikhwan Muslimin katika sehemu za Buhaira, na katika mwaka 1932 Hasan al-Banna akahamia mjini Cairo. Wa fi Novemba 8 Novemba 1928 miladi اغتيل النقراشي واتهم الإخوان بقتله، وهتف أنصار النقراشي في جنازته بأن رأس النقراشي برأس البنا الذي اغتيل فعلا في 12 فبراير 1949 من الميلاد. Mwaka tarehe 8 Novemba 1928 aliuawa Naqrash kwa kuvamiwa. Ikhwanul Muslimina wakituhumiwa kwa kumuua mtu huyu kwamba ndio waliopanga njama za kumuua, alikuwa ni waziri mkuu yeye. Ansari watetezi wa Naqrashi wakawa wanapiga kelele katika jeneza lake kwamba kichwa cha Naqrashi kitaondoka na kichwa cha Al-Banna, tuhakikisha atakufa na yeye. Na kwa hakika hasa naye aliuawa tarehe 12 mwaka 1949. Wakamuinda mwaka 1949 wakafanikiwa kumuua, kisasi walipiza kisasi cha waziri mkuu wao. Aliuawa Hasan al-Banna vile vile rahimahullah. Mwaka asema fi am 1950 min al-milad ukhtira al-mustashar Hasan al-Hudaybi. Mwaka 1950 akachaguliwa mustashari wake ambaye alikuwa ni Hasan al-Hudaybi as-Sufi al-Kabir, ambaye amezaliwa vile vile mwaka 1306 ila 1383 min alhijra, ambayo ni sawasawa na 1891 mpaka mwaka 1973, murshidan lilikhwani. Mwaka 1950 alichaguliwa Mustashar Hasan al-Hudhaibi ambaye yeye alizaliwa mwaka 1306 Hijiria, ambayo sawasawa na mwaka 1891 na kufariki mwaka 1383 ambayo ni sawasawa na mwaka 1973. 83 ilikuwa ni 73 jamaa? Hapana, ilikuwa 73. 81 ilikuwa ni mwaka 61. Kwa hiyo 83 ilikuwa ni 63, kitu kama hicho. Lakini itakuwa nimekosea katika tarehe ya Hijria. Afariki mwaka 73, lakini si 83 miladi Hijri, kwa sababu 81 Hijria ndio asisiwa Jamia Islamia mwaka 60 ilikuwa. Alichaguliwa kuwa murshidan lilikhwan, akawa ni murshid wa Ikhwan almuslimin. Akachaguliwa Hasan al-Hudhaibi ambaye habari zake vile vile zimeelezwa na wanawachuoni. Aqidatul Banna, itikadi yake sasa mtu huyu tushajua ameishi kwenye kipindi gani, tushafahamu kwamba kipindi gani ndicho alichoishi Hasan al-Banna. Sasa itikadi yake moja, kana al-Banna sufiyan, habari ya kana yani, kana al-Banna sufiyan ala tariqati al-hisafiyya ash-shadhiliyya. Hasan al-Banna alikuwa ni sufi, yani kwa lugha nyingine tunasema alikuwa ni kurafi. Hasan al-Banna alikuwa ni kurafi, ndio lugha ya karibu zaidi umwetu ukisema kurafi yaeleweka ni nani, katika tariqa ya Husafia Shadhilia, yani alikuwa ni katika tariqa ya Shadhilia. Simajua humu kuna Shadhilia, kuna Qadiria, Sasa ilikuwa ni Shadhili, tuelewana? Na haya yameelezwa kwenye vitabu vyake na vile vile vitabu vya wanafunzi wake. Yeye mwenyewe alikuwa akifunga safari za kwenda katika makaburi kama anavyoeleza mwenyewe, min adatina nakhruja fi dhikra maulidi rasuli sallallahu alaihi wasallam bil mawakibi ba'da al-hadra kulla laylatin min awwal rabi' al-awwal ila thani ashara minhu nunshidu al-qasaid al-mu'tada fi sururin kamil wa farhin tam. Ilikuwa sisi katika kawaida zetu tukitoka kwa ajili ya kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa msafara, baada ya kuhudhuria au baada ya hadhara kila usiku wa mwanzo wa mwezi wa mfunguo 6 mpaka tarehe 12 tunaimba kasida zilizozoeleka kwa furaha kabisa iliyokamilika. Na kasida zenyewe ukiangalia, wakana yahdhuru almawalid kama tulivyoandika hapo, wayanshudu alqasaid allati fiha ashirkiyat, alikuwa akihudhuria mawalidi maulid na akiimba makasida ambayo ndani yake kuna shirki. Mfano wa kasida hizo anasema salla al-ilahu ala an-nuri alladhi dhahara lil'alamin fafaqa ash-shamsa wal-qamara hadha al-habib ma'a al-ashabi qad hadara وسامح الكل فيما قد مضى وجرى. Haya ndio ambaye alikuwa Hasan al-Banna na wenzake maikhwani. Hizi ndio kasida ambazo walikuwa wakiziimba katika maulid, na haya wameyasimulia wao wenyewe na kuyaeleza. Kasida hii ndefu na ina mambo mengi, lakini kipengele hicho kikizingatia utakuta mambo yafuatayo. Hadha ghuluwun fi maqami nubuwa, kwanza ni ghuluu katika daraja ya utume. Kasida ya Ummu Ayyub ameitaja kama beti 4 hivi au 5. Yani salla al-ilahu ala an-nur alladhi dhahara lil'alamin fafaqa ash-shamsa wal-qamara hadha al-habib ma'a al-ahbabi, katika baadhi ya riwaya nyingine ma'a al-ashabi, hadha al-habib ma'a al-ahbabi qad dhahara وسامح الكل فيما قد مضى وجرى Laqad adara ala al-ushaqi khumratahu sarfa sirfan yakadu sanaha yudhhibu al-basara ya Sa'du karrir lana dhikra al-habibi laqad balbalta asma'ana ya mutrib al-fuqara ولما لركب الحمى مالت معاطفه لا شك أن حبيب القوم قد حضر. Hatujui maghani walikuwa wakiyaleta wenyewe walikuwa wakiimba vipi, lakini huu ndo, hizi ndio kwa ufupi ndio beti ambazo zilikuwa zikiimbwa. Kwa hiyo asema salla al-ilah ala an-nuri alladhi dhahara, amsalie Mwenyezi Mungu, aisalie, aipe rehma Mwenyezi Mungu nuru ambayo imedhihiri, lilalamin, nuru hii iliyodhihiri kwa viumbe. Fafaqa ash-shamsa wal-qamara, nuru hiyo ikazidi nuru ya jua na mwezi. Kisha sema hadha alhabibu ma'a alahbabi au ma'a alashabi qad hadara, huyu alhabib mtume sasa pamoja na masahaba wamehudhuria maulidini. Tunasema hadha ghuluwun fi maqami nubuwa, hii ni ghuluu, ni kutupa mipaka, kupetuka mipaka katika nafasi na daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni khurafa, ni jambo ambalo ni khurafa, halijathibiti jambo kama hili kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria katika hafla kama hizi za kibid'a ambazo ndani yake zimejaa mambo mengi ya ufuska, mambo mengi ambayo ni yenye kukhalifiana na sheria. Sasa isitoshe tu, kisha asema wasamaha alkulla, mtume huyu aliyehudhuria amewasamehe watu wote waliohudhuria pale, ma qad madha fi ma qad madha wa jara, kwa yale yaliyopita na kujiri. Kwamba nyote sasa mliohudhuria hapo mmeshasamehewa. Kwa hiyo ukiangalia sharti moja ya beti utakuta ni khurafa, na sharti ya pili ni ghuluu na shirki, kwa sababu beti ina sharti mbili, ina upande wa kwanza na upande wa pili. Kwa hiyo upande wa kwanza ukiuangalia, hadha alhabibu ma alashabi qad hadara, hii ni khurafa kwamba mtume na masahaba wamehudhuria. Jambo hili halina hoja wala dalili, ni minal khuzabalat, ni mambo ya kubunibuni ya kuundaunda yasiyo na hoja. Una dalili wewe Hasan al-Banna kwamba mtume kahudhuria maulidini? Na kusema wasamaha alkulla, na mtume huyu amewasamehe wote, fima qad madha wa jara, hadha ghuluwun fi maqami an-nubuwa wa shirkun billah, au hadha ghuluwun fi maqami an-nubuwa wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah wa udwanun fi maqami ar-rububiyyah. Hadha ghuluwun fi maqami an-nubuwa wa udwanun fi maqami ar-rububiyyah wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah. Huku ni kupetuka mipaka, kumpa mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ambayo sio yake, ya kusema kwamba mtume husamehe watu madhambi. Ni kweli watu huhudhuria maulidini wakiimba makasida, lakini mtume afikia daraja ya kusamehe watu madhambi na kufanya uadui, kuifanyia uadui nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndiye anayesamehe madhambi. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna, kwa sababu istifhamu inkari. Kwa hiyo waman yaghfiru dhunuba, kwa maana hakuna mwenye kusamehe madhambi illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea, laqad adara ala al-ushaqi khumratahu sirfan yakadu sanaha yudhhibu al-basara ya Sa'du karrir lana dhikra al-habib laqad balbalta asma'ana ya mutrib al-fuqara ولما لركب الحمى مالت معاطفه لا شك أن حبيب القوم قد حضر. أسمع hakuna shaka, kwa sababu wana hujja wao kwenye Qur'ani pengine ya kusema kwamba mtume kahudhuria. Hii ni moja katika itikadi ya Sayyid Qutb. Yeye ana itikadi ya kisufi, nani ya Hasan al-Banna, afwan, itikadi yake, ana itikadi ya kisufi katika tarika ya Shadhilia, ya kwamba kwanza alikuwa akihudhuria maulidini na tarika yake ni tarika ya Shadhilia al-Hisafia. Naam. Pili, lakini kuna khata nadhani kwenu, badala ya mbili imeandikwa tatu, sio?
Kwa hiyo namba zimekwenda kimakosa. Wakana yaqul, na alikuwa Hasan al-Banna anasema, fa uqarriru anna khusumatana lilyahud laysat diniya,
Allahu akbar.
mimi ninakariri kwamba ugomvi wetu na Mayahudi si ugomvi wa kidini. Haya maneno yamezungumzwa kwenye kitabu Al-Ikhwan Al-Muslimun Ahdathun Sana'at At-Tarikh, bila shaka ni kitabu cha Mahmud Abdul Halim. Asema Al-Ikhwan Al-Muslimun Ahdathun Sana'at At-Tarikh, juzu ya kwanza sahifa ya 409. Anasema kwamba uadui wetu sisi na Mayahudi si uadui wa kidini. Kwa hiyo falaisa inda haulai alqaum alwalau walbarau, hawana alwala walbara. Kwa nini? Kwa sababu wasema Mayahudi wao na Mayahudi ugomvi wao uko kwenye kuporwa ardhi, ni kwa sababu wamevamiwa katika ardhi zao, au Mayahudi wamewapora ardhi yao. Kwa hiyo wanapopigana Mayahudi wanapigana kama vile Muislamu na Muislamu wanapogombea ardhi zao. Ule kamdhulumu zake shamba, pengine wagombana kwa sababu ya mashamba yao. Kwa hiyo uadui wetu sisi na Mayahudi hauko katika dini. Tukipambana tukapeleka jeshi kwenda kupigana kuhamasisha, sisi tunataka ardhi yetu. Haya maneno ndiyo anavyozungumza yeye Hasan Banna, na maneno kama haya vile vile tutasikia anayakariri tena Qaradawi na wengineo, kwamba ugomvi baina yao Ikhwanul Muslimin na Mayahudi si katika masala ya dini, uko katika masala ya ardhi. Fa innama humul jam'u والتقميش على قاعدتهم الباطلة. Kwa hivyo fa innama hammuhum aljam'u wattaqmish, wao hamu yao kubwa na malengo yao makubwa na madhumuni yao makubwa ni kukusanya tu, ala qaidatihim albatila, juu ya kaida yao na kanuni yao ambayo ni batil. Wana kanuni moja Ikhwan Muslimin ambayo wameiasisi kaida hii na kanuni hii ni batil. Na kama tulivyoeleza kwamba fikra zao zinaenea katika safu za watu, na ndio maana tunafikia kuwazungumza watu hawa mpaka humu mwetu kaida hii na kanuni hii inafanyiwa kazi, na athari yake ni mbaya sana kama tutakavyoona. Kaida inayosema nataawanu fi mattafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna fi makhtalafna fihi, sisi tutasaidiana kwa yale ambayo tunapatana, kwa maana tutashirikiana, tutakuwa pamoja kwa yale ambayo tunaafikiana, na tutasameheana na kupeana udhuru kwa yale ambayo tunatofautiana. Tusameheane, kila mmoja aangalie lake. Afwan ya akhi, wewe angalie msimamo wako na mimi msimamo wangu. Tutasema la ilaha illa Allah sote, tushughulikie la ilaha illa Allah. Ama masala ya kwamba huyu khurafi, huyu shia, huyu ahli sunna, huyu hizbi, hachana na masala hayo. Kwa hiyo wao wana kaida hii ndani ya Waislamu na nje ya Waislamu, hawana alwala walbara, mpaka kufikia kwa Mayahudi kwamba sisi hatuwachukii Mayahudi, hatuna vita na Mayahudi katika mambo ya dini. Uadui wetu na vita vyetu na Mayahudi kwa sababu ya ardhi. Uadui wetu sisi ni katika masala ya nchi. Walidhalika qala ad-Doktor Abdul Fattah Mahmud, na kwa sababu hiyo basi anasema Dr. Abdul Fattah Mahmud, walikai yudallila al-ikhwan al-muslimun ala adami ta'assubihim, ili wapate kufahamisha ikhwanul muslimin kwamba wao hawana taasub. Maikhwani watakuwafahamisha walimwengu kwamba wao hawana taasubi katika mambo ya dini. Wataka kufahamisha mataifa kwamba wao hawana taasub. Ashraku ma'ahum fi udhuwiyati allajnati siyasiya, wakawashirikisha pamoja nao katika uwanachama, umembership wa lajna yao, kamati yao ya kisiasa, attabia liikhwani almuslimin, kamati ambayo inafuatia au iko chini ya ikhwani almuslimin, wallati unshiat Kamati ambayo imeanzishwa fi am 1948 min almiladi au miladia, imeasisiwa miladi mwaka 1948. Kamati hiyo ndio iliasisiwa, akawashirikisha ithnaini minan nasara, Wakristo wawili katika kamati ya Ikhwanul Muslimin. Wakaona sisi hatuna ubaguzi bwana, hata Wakristo si wamo bwana. Kwa hiyo wakawashirikisha Wakristo wawili kama vile vile ni membership katika kile kamati ya masala ya kisiasa. Mambo haya katika Tasawwur al-Ikhwan al-Muslimin liqadiyat al-Filistiniya ukurasa wa 23. Kwa hiyo hakuna alwala walbara, na ndio itikadi waliokuwa nayo na kuitetea kina Al-Qaradawi na wengineo, kina Turabi. Sasa athari ya mambo haya ya kujifanya kwamba hatuna taasub na kutaka umoja na kuondosha tofauti zilizopo, athari ya mambo haya ndiyo haya mnayoyasikia hii leo kwa vijana waliopo mashuleni, kwa waalimu mashuleni na katika madaris, katika mikutano ya hadhara, mikutano ya wazi na semina tofauti tofauti zinazofanywa na wanaharakati wanaojiita kwamba wanaharakati za kiukombozi wa Kiislamu, wanayakariri yale yale yaliyoasisiwa na Hasan al-Banna kwamba tuacheni farka, tusiangalie yule Shia, yule Qadiani, yule Hizbu Tahriri, yule Ibadhi, yule Sufi, kama ni tarika yake ni Shadhilia au ni Qadiria, wala yule kadha, ila salafi tu, lakini wengine tusiwaangalie. Sote tushikaneni mikono, tupambane na adui. Adui yetu ni kafiri, na sote tunasema la ilaha illa Allah, na Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, kamba ya Allah nyote shikamaneni, wala msifarikiane. Kwa hiyo umoja, sote tuwe chini ya mwamvuli mmoja, tuache farka zetu, tusiangalie tofauti za kiitikadi, tutarudishwa nyuma sisi. Maadui makafiri bwana, wao wamekaa wanapanga mipango ya kuangamiza Waislamu, harakati zao za waangamiza Waislamu. Sisi tutatofautiana. Leo ukiangalia makanisa yamejenga kadha, makanisa wamefanya hivi, wana lile, mtatajua mambo chungu nzima. Wenzetu wana mashule, wana mahospitali, wana hivi. Sisi Waislamu kasi kila siku kugombana, maulidi bidaa, sijui vitu gani bidaa, sijui hii haramu. Tuacheni Waislamu tofauti zetu. Inazungumza kwa jazba pale, na takbira nyingi zinapigwa kwa nguvu kabisa, Allahu akbar. Hakuna mahali zilipotoka fikra hizi isipokuwa kwa watu hawa, na bila shaka fikra hizi ni potofu. Na nazungumza kwa ushujaa kabisa pia, nasema kwamba fikra hizi za kuleta mkusanyiko na umoja mseto feki ni fikra potofu, hazipo katika Uislamu, si fikra za Kiislamu, na wala hazitosaidia Uislamu kitu chochote, kwa sababu sisi tunatakikana tuwe wamoja wa nyoyo, yani wamoja wa itikadi. Twaitakidi nini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umoja wa itikadi katika Qur'ani, umoja wa itikadi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, umoja wa itikadi, nyoyo zetu ziwe pamoja kuhusu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana itikadi yetu na njia yetu na muongozo wetu uwe ni mmoja, umoja wa nyoyo na si umoja wa viwiliwili. Umoja wa viwiliwili kwa kuhesabu vichwa kwamba watu wako wengi, umoja huu tayari Mwenyezi Mungu ashausema vibaya ndani ya Qur'ani na kuwabeza watu wenye umoja huu. Ukifungua Qur'ani Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza Mayahudi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii na Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Utawadhania wao ni kitu kimoja. Nimepatia nimesema sura al-Hashr. Utawadhania wao ni kitu kimoja katika ya 14 sura al-Hashr. Utadhani wao ni kitu kimoja, lakini asema Mwenyezi Mungu nyoyo zao ziko tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wao ni watu hawana akili. Ukiwaona wamekaa utasema hawa wako kitu kimoja, wapanga mambo, lakini nyoyo zao tofauti. Wanaweza kuuana kwa sababu itikadi zao. Huyu anaitakidi kwamba Abu Bakari au Umar kafiri, unaona, asema laanatullahi alayhi. Huyu asema Abu Bakari radhiyallahu anhu. Huoni tofauti hiyo au hakuna tofauti? Huyu asema makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada yake ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, na hawa ni khulafau rashidun almahdiyun. Na sisi takikana tuchukue dini kupitia kwao, kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tuchukue dini kutoka kwa masahaba kama walivyofahamu wao. Wenzako wakwambia hawa wote mmakafiri, hawa mmakafiri, hawa mmadhalimu, wamemdhulumu Ali, kwa hiyo tumfuate Ali bin Abi Talib na kizazi chake. Kwanza hamuoni kwamba machimbuko na reference za dini ziko tofauti? Yaani ukiweka Ahli Sunna wal Jamaa waona machimbuko yao wapi wanachukua dini yao, si machimbuko na chemchemu za kuchukua dini za Mashia na Sharia na vingineo. Sasa amuoni kwamba nyoyo ziko tofauti? Hata mkikaa safu moja, si ndio haya anayozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhania wako pamoja, nyoyo zao ziko tofauti. Mimi naona kusimama kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, kusimama mbele ya kaburi ukaomba ya sayyida fulani, ya habib, ya wali Allah, ya fulani, kwamba hii ni shirkun tena akbarun mukhrijun min almilla, hii ni shirki. Mwingine aone ni ibada, enda kwenye kaburi akaomba, akagaragara, akalia, akaomba kazi, akaomba mtoto, akaomba hiki. Hamuoni kwamba itikadi ziko tofauti? Sasa utakusanya vipi watu waambie kwamba acheni tofauti tu kitu kimoja? Sisi tumekusanywa na akida, na ndiyo kamba ambayo takikana sisi tuikamate. Itikadi moja, waatasimu bihablillah, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Waddinu walhablu waddinu waddinu huwa alaqida as-sahiha. Dini ni aqida ambayo ni sahihi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ina ncha mbili kuu, kitabu na sunna. Sasa mwenzetu iko kinyume, kamba hii tutashikamana vipi? Watasimu bihablillahi, kamba ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Wenzetu hawataki kuishika kamba. Sasa la ilaha illa Allah, ni kweli mtu atamka la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa Allah haina maana. La ilaha illa Allah haina sharti kwamba ukisema la ilaha illa Allah basi ni tayari wewe Muislamu. Uislamu si kabila, ninavyofahamu mimi kwamba Uislamu si kabila, kwa maana ya kwamba ukishakuwa wewe ni kabila yako fulani, wewe ni Msambaa, wewe Mpare, wewe Mdigo, basi wewe Mdigo mpaka kiyama, mpaka utafufuliwa hivyo ni Mdigo tu, haibanduki. Ni kabila, kabila haibanduki. Sasa si Uislamu. Uislamu si kabila. Uislamu una shurut, Uislamu una muktadayat. La ilaha illa Allah, kuna muktadha za la ilaha illa Allah, yale ambayo yanawajibishwa na la ilaha illa Allah, na una nawaqidhi zake. Sasa kusema mtu aseme la ilaha illa Allah tu yatosha, huku watukana masahaba, huku wakejeli dini, huku anamsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyoyasema, Huku wafanya shiriki za makaburi, akiswali kwenye misikiti yenye makaburi, akiwazika mayiti wake makaburini, au kujenga misikiti kwenye makaburi, kuburi tu, na matarika ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha. Sasa vipi tutakuwa kitu kimoja? Useme kwamba tusaidiani katika yale ambayo tunawafikiana, na tupeane udhuru, tusameane kwa yale ambayo tunatofautiana. Yapi? Kwa hiyo hii ni itikadi waliokuwa nayo walioasisi kina Hasan al-Banna, na athari yake leo iko, na wapo wa maduati wake, walinganizi wake wanasimama kweli kweli, wakaenda mbio, wachani farka zenu hizo, wachani Shia njoo hapa, nani njoo hapa, na ushia ukasifiwa kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, na wala hawajui kwamba hii ni sumu. Na ndio maana wakafikia Ikhwanul Muslimin na wengineo, viongozi wa Ikhwanul Muslimin kuitisha mu'tamar mkubwa, mkutano mkubwa ambao ulifanyika nchini Misri, ambao ukiitwa mkutano huo ulikuwa ni maalum kwa ajili ya takribu almadhahibi alislamia, kuyakurubisha madhehebu ya Kiislamu yote ya kitu kimoja. Wakaitwa wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa, wakiwemo vile vile wanawachuoni wa kisalafu katika mkutano huo, na kule wakaitwa wanawachuoni wa kishia, wakaja kina Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, min haythu la sharafa lahu wala din. Wakaja wakina Al-Qummi na kina nani wengineo ambao walikuwa ni maayatola katika Najaf, wenyewe ni Najaf al-Ashraf al-Muqaddas. Wakaja katika nchi ya Misri na mkutano huu ukafanyika katika chuo kikuu cha Azhar. Kipindi hicho alikuwa Sheikh al-Azhar ni Mahmud Shiltuti. Wakakusanyika, wakapatana kwamba wao na Mashia wawe kitu kimoja, watu waache farka zao, wasifanye husuma. Akina Mustafa Sibai, Dr. Mustafa Sibai pia alikuwepo na alikuwa ni mmoja wa wanaharakati wa kulingania kwenye umoja huu. Ukisoma kitabu chake As-Sunnah wa Makanatuha fi Tashri' al-Islami, muqaddim ameeleza mambo haya na athari yake. Wakakusanyika, wakaanza umoja wao. Masalafi wakapinga, masalafi wakasema haiwezekani. Na miongoni mwa watu waliopinga alikuwa ni Muhibbuddin al-Khatib. Akasema haiwezekani sisi na Mashia kwa kitu kimoja. Kuna misingi mikuu ambayo sisi tunatofautiana nao Mashia. Vipi tutakuwa kitu kimoja? Ni kutaka kuchanganya baina ya haki na batil. Wale wote wakamgeukia, akaonekana kwamba huyu, wakawageukia wale masalafu, kuna hawa mushaddidun, hawa kadha, hawataki umoja, haiwezekani. Wale wakapatana wenyewe na ikapitishwa kwamba fiqh ya Kishia Ithna Asharia isomeshwe Azhar. Sharafuddin al-Musawi akaandika kitabu chaitwa Al-Fiqhu ala Madhahibi al-Khamsa. Shakisoma kitabu hicho. Kuna Al-Fiqhu ala al-Madhahibi al-Arba'a, bas kuna Al-Fiqhu ala al-Madhahibi al-Khamsa. Shakiona kitabu kikisoma na fiqh iliyo mule ndani na fiqh ya Jaafari. Huma khilafu, ataja khilafu na alqauli rajihi sio nini, kwamba Jaafari wanaona hivi, nani Shafi waona hivi, Maliki waona hivi, na fiqh hii ikawa inasomeshwa Azhar. Sasa Mustafa As-Sibai kwenye kitabu chake hicho As-Sunnah wa Makanatuha, yeye akawa ana yuko Sham, akaenda mpaka Najaf, akamfuata Sharafuddin Al-Musawi, akazungumza naye kuhusu umoja. Amekwenda safari yake ile Najaf kule Iraqi, arudi afika Sham, aambiwa kuna kitabu kimetoka juzi, umekiona? Kitabu gani? Sharafuddin Al-Musawi, Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi ametoa kitabu, tutakuletea. Na hicho kitabu mimi niko nacho. Kitabu hicho kimeandikwa Abu Huraira. Ametoa kitabu kuhusu Abu Huraira. Hicho kitabu nilichokisoma nikapiga mstari pale. Nika highlight katika hizi kama ninavyofanya hivi. Ameandika kwamba Abu Huraira ni mnafiki. Kadhab, munafiq. Yule mwenyewe anaeleza kwenye kitabu chake sasa Sibai. Sasa umoja huu utakuwaje? Sisi tukaniwa maswahaba na hawa ndiyo dini yao. Hawawezi kuacha mashia kutokana na maswahaba kwa sababu ni sehemu katika ibada. Warehemu na kuwatikia maghfira na kuwaombea ahlu baiti na kuwatukana maswahaba ndio dini. Huwezi kumwambia aache. Tutakuwa kitu kimoja vipi? Akaanza kupiga radi sasa. Na ninayo radi yake imeandikwa Abu Huraira wa Aqlamul Haqidin.
Kwa hiyo hawa wanaohangaika humu kitu kimoja, Uislamu, basi wajue kwamba wamepiswa. Wanasema wampiswa. Hawafahamu, hawajui, na nyoyo zao zimekufa. Hawafahamu aqida sahihi, hawafahamu alwala walbara, na chimbuko lake ni Hasanul Banna na Ikhwanul Muslimina kwa ujumla. Kwa ndio maana tukasema hawa athari yao ni mbaya, kwa sababu hii ndio mbiu ya wanaharakati ya kutaka kukusanya baina ya haki na batili, baina ya Shia na Sunni, Ahli Sunna wal Jamaa na Shia, ambao sisi, mimi sina shaka juu ya kufuru ya Rafidha, kwa sababu naitakidi mwenye kusema kwamba Qur'ani imebadilishwa ni kafir. Na tuna baadhi ya nusakh na kopi ya kitabu Faslul Khitabi fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbabi cha Nur Tabarasi. Kuna mwanachuoni wa Kishia akiitwa An-Nur Tabarasi, ana kitabu chake chaitwa Faslul Khitabi, upambanuzi wa maneno, fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbabi, katika kuthibitisha kubadilishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akataja hujja nyingi mpaka akafikia kusema kwamba wa hadha ijma'u alfirqati almuhiqqa min ali baiti Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba itikadi hii ndiyo maafikiano ya kundi la haki ya watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Qur'ani imebadilishwa. Wala sina shaka juu ya ukafiri wa mwenye kusema kwamba inna min daruriyati madhhabina anna lia'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Maneno ya Khomeini. Khomeini yasema katika dharura, mambo ya lazima katika madhehebu yetu ni kwamba maimamu wetu wana daraja ambazo, Khomeini anasema kwamba maimamu wetu wana daraja ambazo malaika hawawezi kuzifikiria wala mitume. Sina shaka juu ya ukafiri mwenye kusema maneno haya. Mimi sina shaka hiyo, kama nyinyi mwatia shaka nyinyi, mimi sina shaka mwenye kumfadhilisha mtume imamu au mtu yoyote juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyo ni bora kuliko mtume. Mimi sina shaka juu ya ukafiri wake. Sasa maneno haya ameyazungumza Al-Khomeini katika kitabu chake Al-Hukumatul Islamia ukurasa wa 52 na mengineyo. Sasa vipi tuwa kitu kimoja sisi nyinyi wanaharakati ambao mmenyonya au mmekunywa maziwa ya Hasan al-Banna na mkakamuliwa bendera ya uikhwani mkainywa, mkawa hamsikii muadhini wala mnadi swala, kila mnapoambiwa hamtaki kusikia. Laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi. Allahu almusta'an. Kwa hiyo wakawashirikisha manasara wawili katika chama cha Ikhwan Muslimina, wamo Wakristo. Si kutopiga vita Magalatia, maikhwan Muslimina katika chama chao kuna Wakristo, nadhani inafahamika. Na ukiwaangalia baadhi ya viongozi wa Ikhwan Muslimina kama Al-Qaradawi na Turabi, ndio walioshika bendera ya kuleta umoja wa dini za wana wa Ibrahim. Qaradawi yumo, na ndio maana mara sikia yuko Roma, Vatican huko, mara kenda Amerika na mikutano na kitabu au cassette, kitabu nilichosomea jana au juzi ile kuhusu Qaradawi ni shahid, asema sisi tuna marafiki zetu katika Roma, tuko wapi, tushakutana mikutano mingi na muktamarati nyingi na semina nyingi, hakuna semina nyingine isipokuwa za kuleta umoja wa dini za wana wa Ibrahim. Na katika kuhakikisha umoja huu, miaka ya 90 alipokwenda Pope Sudani, Turabi alikuwepo na akatoa hutuba na akazungumza aliyozungumza, na katika magazeti ya Sudani akaandika, azungumza wazi. Na ndio maana afikie kusema kwamba si vibaya kafiri kuingia kwenye Uislamu na Muislamu kuingia kwenye Ukristo, si vibaya. Maneno haya akayazungumza Turabi. Aina antum? Kwa hiyo haya maneno si maneno ya uzushi kwamba watu watukana watu, watu wamefanya juhudi. Juhudi zenyewe ndio hizi za kuleta ukaribu na makafiri.
Hasan al-Banna asema sisi uadui wetu na makafiri na manasara na mayahudi hauko katika dini, ni katika ardhi tu, na vitabu vyake ni shahida, na nyinyi mwafanya tarjama, mwasimama mwandika vitabu, mwafasiri vitabu vya wanaharakati hao ambavyo vinawalewesha watu. Na leo ishaingia fikra hii hapa Afrika Mashariki, fikra ya kuleta umoja wa dini, na mikutano yafanyika mpaka watu wanakwenda Amerika, wakirudi mara Tanzania, mara huku, mara maaskofu, mara shekhe aitwa achezeshe mpira baina maaskofu na nani sijui huko. Ndio haya, na hizi ndio fikra za kina Hasan al-Banna. Hayo tokea, hayo yashatokea, na watu wanakwenda kubaya zaidi. Kwa hiyo ndio hizo mbio zinazopigwa ni hatari kweli kweli. Itikadi nyingine, msingi wa dawa ya Ikhwan Muslimin, kipengele cha tatu ambacho imenipa namba 4, mnarekebisha namba tu. Wakana al-Banna yaqulu an da'watihi, Hasan al-Banna alikuwa akisema kuhusiana na da'wa yake bi annaha da'watun salafiyya. Sisi tumwambia zuran, ni uongo kwamba eti dawa ya nini ya Ikhwan Muslimin ni salafia, tunasema ni zuran, huo ni uzushi tu. Kisha asema tariqatu sunniya, tunasema kadhiban, ni njia ya kisunna, tunasema huo ni uongo, hakuna sunna katika Ikhwan Muslimin. Si hawa kina Qaradawi wadharau sunna ya Mtume na kuwaita watu wa sunna ni mushaddidun, wanatanattu katika dini, waona ni dini ndevu. Haya, hizi ni kushuri tu bwana. Wazungumza kwamba kuna kushuri. Kushuri maana yake maganda, kushuri ni ganda, alafu lubab ni lubu, ndio kile kiini cha tunda lenyewe kiko ndani. Au kama ni yai basi ganda la juu, kuna lile ganda la juu, alafu ndani yake kuna kile kiini cha ndani, kishrun wa lub. Kwa hiyo hizi sijui ndevu, sijui kanzu, sijui isibali, haya maganda tu. Kwa wavunja wamimina yai lako, watupa ganda pembeni, halihesabiki. Mwaona ni dini, mwaleta vita. Na ndio maana utakuta majisibali, wanyoa ndevu, wote viongozi wa Ikhwan Muslimin, hakuna anayeweka ndevu. Ni Hasan al-Banna mwenyewe alikuwa akiweka mwezi wake mchanga tu, na masuti yake na matai yake, lakini Sayyid Qutb wote videvu vyeupe kabisa wamevipura na masharubu. Kina Mustafa Mashhur, ha? Na matai yao kidevu cheupe anyiritika namna hii. Hapo kwambia tarika sunni, sunna ipi? Ha, mambo ya kuhudhuria maulidini ni sunna nayo? Mbona unataka kutudanganya bwana? Kisha asema wa haqiqatun sufiyya, tunasema sidqan, na ni uhakika wa kisufi, kwamba tunasema ni kweli kabisa hawa masufi. Masufi, mtu afunga safari kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kuzuru kaburi ya Habibi nani Ad-Dusuqi, asema mwenyewe Hasan al-Banna, kaburi la Ahmad al-Badawi, kaburi ya Sayyidat Nafisa, akizunguka huku na huku kwenye makaburi. Sasa si usufi huo? Yatosha kwamba Hasan al-Banna yuko Shadhilia ni sufi, kwa sababu Hasan al-Banna yuko katika tarika Shadhilia, na haya anayathibitisha kwenye vitabu vyake mwenyewe, hazuiliwi na mtu. Yule anayetaka tarejea kwenye vitabu vyake Hasan al-Banna na vitabu vingi athibitisha mwenyewe. Tayib, kisha asema wa hay'atun siyasiya, vile vile chama cha Ikhwan Muslimia ni chama cha kisiasa. Hilo ni kweli, ni wanasiasa. Wa jamaatun riyadhiya, na ni kikundi cha michezo cha sanaa, wana sanaa. Watu wapi kule Kibaha? Kwaitwaje kule Kibaha? Bagamoyo kwaitwaje pale? Chuo cha sanaa chaitwaje? Kuna jina lake pale. Kwa hiyo ni wanasanaa kule pia wapo. Wa jamaatun riyadhiya, ni klabu ya mpira pia imo. Warabitatun ilmiya, na vile vile ni kituo cha ilmu tena thaqafia, cha thaqafa. Wa sharikatun iktisadia, na ni shirika la kiuchumi, kukusanya mali. Na hii ni kweli, wanakusanya mali za watu. Wa fikratun jamaia, na ni fikra za pamoja. Haya ni majmuu. Ukiangalia katika majmua ya Rasail Hasan al-Banna utapata maneno haya. Hasan al-Banna kuna kitabu cha Majmua Rasail al-Banna kimekusanya rasaili nyingi za Hasan al-Banna, haya maneno yamo. Na katika mlango wa asma wa sifat, jambo la nne sasa, Wa fi babi asma'illahi wa sifatihi, katika mlango wa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, waqa fi akhta'in kathiratin minha at-tafwid, ameingia katika makosa mengi kabisa, nayo ni tafwid. Kwanza yeye mwenyewe ni sufi, alafu katika mlango sasa wa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, masala ya tauhidi, hayo masala ya aqida, yeye akaingia katika makosa mengi mno. Miongoni mwa hayo kuna kitu kinaitwa tafwid. Wa huwa sharru i'tiqadi ahli al-bid'ah, nayo ni shari, ni itikadi ovu miongoni mwa itikadi za watu wa bid'a, kama anavyosema Sheikhul Islam bin Taymiyyah kwamba mufawwidha ni sharru i'tiqadi ahli al-bid'ah au ahli al-ilhad, amesema hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mufawwidh kwa maana ya vipi? Ukisema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Mwenyezi Mungu, neno istawa hili, Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Kisunna, kwa ahli sunna ni kusemaje? Ukiulizwa hii istawa maana yake ni nini? Wasema hivi, istawa maana yake ni ala wartafa, amekuwa juu, ndo maana yake, kuwa juu. Mtu wa sunna ajue maana yake, kufahamu maana kwamba hii maana ya istawa sisi tuijua. Lakini ukiulizwa mathalan istawa kwa maana iko juu, iko juu vipi? Au mtu akuuliza ile namna, sasa hapa utakikana ufanye tafwidh katika kaifia ile namna. Sasa useme kwamba Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua namna gani amestawi au iko juu ya arshi, kwa sababu ustawi pia vile vile lina nadhara ndani yake. Hatujui yuko juu ya arshi vipi. Tunajua kwamba yuko juu ya arshi, lakini vipi hatujui. Na ndio maana Imam Malik akawa asema alistiwa'u ghairu majhul, katika riwaya alistiwa'u ma'lum. Istiwa, kuwa juu kwa Mwenyezi Mungu kunafahamika. Neno istiwa maana yake ni nini twafahamu. Walkaifu majhul au ghairu ma'lum, katika baadhi ya riwaya la namna haifahamiki. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza namna Mwenyezi Mungu yukoje huko juu ya arshi ni bid'a. Haya ni maneno ya Imam Malik. Kwa hiyo kufanya kutegemeza ujuzi wa namna alivyokuwa juu Mwenyezi Mungu, hii ni itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ama kutegemeza hata maana ya nini neno istiwa, huu sasa ni utafuidhi na ubid'a. Mimi sijui bwana istawa maana yake sijui, wallahu a'lam. La, khata. Utaambiwa wewe ni mufawwidh. Sasa Hasan al-Banna yeye alikuwa ni mufawwidh katika masala ya asma wa sifat, yani masala ya tauhid ambayo mpaka watu wakae darasani wasomeshwe taratibu, waelezwe ndio wanaweza kuelewa. Kwa hiyo hii niliyoleta ilikuwa ni maana ya karibu tu, lakini kuna mifano mingi ya kuitoa. Wa ma'a dhalika, pamoja na yote hayo, alhizbiyuna yarfa'unahu ila masafi alulamai almujtahidin, mahizbi wanamnyanyua Hasan al-Banna mpaka kumweka katika daraja ya wanawachuoni wenye kujitahidi. Najua juu kabisa mujaddid. Fataratan yulaqibunahu bishahid, mara nyingine wanamuita shahid, ash-shahidu Hasan al-Banna, wanamuita hivyo, sio? Kwenye vitabu vyao wanaandika ash-shahid. Sasa sisi tunaona Kiislamu makosa. Ukifungua katika Sahih al-Bukhari utakutana na mlango unaosema babun la yuqalu fulanun shahid. Huu ni mlango wa kwamba haifai kumwita kwamba huyu mtu fulani ni shahidi, haifai. Kama tulivyoeleza katika darasa zilizotangulia kwamba masala haya mpaka uje wahi kubainisha kwamba fulani ni shahidi, kama ilivyokuwa Hamza na wengineo katika watu waliokufa katika vita vya Badri na Uhud na vinginevyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fulani ni shahidi, yafaa kusema hivyo. Au watu ambao tayari washabashiriwa pepo kama nani? Kama Uthman. Uthman pamoja kwamba baada ya kuwa yeye ilikuwa hakuna wahi, wahi ulikuwa shakatika kutuambia kwamba huyu amekufa shahidi au la, lakini tayari kishabashiriwa pepo, kwa sababu ukisema shahidi maana yake ni mtu wa peponi. Ukisema fulani shahidi, kwa maana mtu huyu ni mtu wa peponi, kwa hiyo ushamuingiza peponi tayari. Je, una ushahidi wa wahi kwamba huyu ni mtu wa peponi? Madarak, jambo gani limekufahamisha wewe kwamba huyu kaingia peponi?
Kwa ndio maana anasema haifai kusema mtu fulani ni shahidi. Yafaa kusema mtu akifa kwa kupigania dini amekufa shahidi. Yafaa kusema mtu akifa kwa kupigania mali yake amekufa shahidi kwa ujumla, lakini huyu kafa shahidi la. Ndio mlango uko ndani ya Sahih Bukhari, na akataja hadithi hiyo, na Imamu Ibn Hajar al-Hafidh rahimahullah ta'ala akaisherehesha hadithi hii akasema ay ala sabili al-qat'i illa bilwahy. Haifai kusema hivyo kwa njia ya kupitisha hukumu moja kwa moja, isipokuwa ipatikane kwa njia ya wahi. Sasa wanaharakati wamemnyanyua huyu bwana mpaka kufika wakasahau kwamba kuna mafundisho yanayokataza, wakasahau kwamba kuna mafundisho yanayokataza kwamba kusema fulani ni shahidi. Kwa kule kumpenda kwao wakafikia kumuita kwamba Hasan al-Banna ni ash-shahidu Hasan al-Banna. Hapo katika walhizbiyun, maa dhalika alhizbiyun imeandikwa yarufun, yarfaun ni khata hiyo, kwa hiyo sawazisheni hapo, yarfaunahu ila masafi alulama, fataratan yulaqibunahu bishahid wa taratan bilmujaddid, mara nyingine wanamuita mujaddid. Allahu almusta'an, kwamba Hasan al-Banna yeye ni mujaddid, amekuja kuhuisha na kuifufua na kutengeza upya dini. Dini ilikuwa imekufa, sasa Hasan al-Banna akaja akairenew ile dini ikawa upya, ndio maana yake. Sasa maswali yanakuja hapa, amejaddidi nini Hasan al-Banna? Sufi huyu, khurafi huyu wa tarika ya Shadhilia, kajaddidi nini? Ametengeneza lipi jipya? Lakini nasema hapa, undhur majallat al-Bayan, litazame gazeti la Al-Bayan lilmuntada al-Islami. Gazeti hili la taasisi ya Al-Muntada al-Islami iliyoko London. Al-Adad, gazeti nambari 16 la Jumada al-Akhira, ambayo ni Jumada al-Akhira ni mfunguo 9 mwaka 1409 Februari mwaka 1989. Ukifungua tahta unwan, chini ya anwani inayosema Al-Mujaddidun, hapo pia pana makosa atakayorekebishwa, mimu haiko. Al-Mujaddidun al-Muasirun, wakatajwa mujaddidun al-muasirun, wenye kujadidi upya wa zama hizi, akatajwa Hasan al-Banna. Ndio hapo mimi nikayakini kwamba hawa jamaa wa Al-Muntada ni maikhwani, nikayakini hivyo kwenye gazeti lao ambao mimi niko nalo, gazeti ya Ikhwanil Muslimin namba hiyo 16, katika mujaddiduna muasirun wakataja pale ashahidu al-Imam Hasan al-Banna. Da, hakuna mujaddiduna ila Hasan al-Banna, na wapili atatajwa pia vile vile kwa mbele insha Allah. Sasa ايش jaddada al-Banna? Al-Banna amejadidi nini? Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala na maneno anasema, nahnu la na'khudhu al-insana illa idha kana min 'ammati an-nas au kana min tullab al-ilm ولم يكن من أهل العلم والعلماء ولكننا نأخذ الذين يتعصبون تعصبا أعمى. Asema sisi tulivyo hatumchukulii mtu atakapokuwa ni katika watu wajinga au akiwa ni katika matulabi ilm na akawa si katika wanawachuoni, lakini sisi vile vile tunaweza tukamchukulia na kumpatiliza mtu ikiwa ni katika wale ambao wanafanya taasubi za upofu, ufuata tu kila waloambiwa bila kupima mambo. Wayajaluna mithla hadha ar-rajuli ay Hasan al-Banna, na wanamfanya wakamfanya mfano wa mtu huyu, wakamfanya mfano wa mtu huyu, yani anakusudia Hasan al-Banna mujaddidan. Sheikh Albani anasema watu wanamfanya mtu kama huyu Hasan al-Banna kuwa ni mujaddid, raghma anna al-hadith al-mashhura, pamoja na kwamba hadithi iliyo mashuhuri la yasduq alayhi, hadithi hiyo hainasibiani na mtu huyu. Kuna hadithi inazungumzia masala ya mujaddidin, lakini mbona hainasibiani na mtu huyu? Binisbati litarikhi zaman, kwa mnasaba wa tarehe za wakati alladhi wujida fihi, wakati ambao yeye alikuwepo katika wakati huo. Wa nahnu nasaf kulla alasaf, sisi tunasikitika mno, ila hadha alasri, katika zama hizi, ila hadha alasri, mpaka wakati huu, lam tujid hadhihi ad-da'wa rajulan alima, Daawah hii ya ikhwani haijawahi kutengeneza mtu yoyote mwana wa chuoni. Asema Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ni mashuhuri yasema, inna Allah yab'athu ala rasi kulli 100 sana rajulan yujaddidu hadha ad-din, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu uleta mwisho wa kila 100, kila mwaka 100, yani kila 100 ile kisha kutimia mwaka wa 100 mwisho wake. Kama vile Sheikh Al-Albani na Ibn Baz wamekufa mwaka gani? 99, sio? Mwaka 1999. Zile zama za mwisho zile, Mwenyezi Mungu huleta mtu anayekuja kujadili dini hii, sio mwanzo. Kwa sababu Mtume asema hakika Mwenyezi Mungu hupeleka mwisho au mwishoni wa kila 100 mtu anayekuja kuifanya upya dini hii. Sasa tuuliza maswali, Hasan al-Banna amekufa mwaka gani? Na huo mwaka aliyokufa ni mwanzo wa 100 au ni katikati au ni mwisho? Mpaka mumuite mujaddidi. Ni mwanzo wa 100, ni mwanzo huko, amekufa mwaka 48. Hajafika hata nusu. Vipi mwamuita kwamba huyu ni mujaddidi? Na hadithi ya Mtume yasema ni mwisho. Na ndio maana Ibn Baz alipoulizwa ni nani mujaddidi wa zama hizi, akasema mimi nazingatia kwamba Albani ni mujaddidi wa wakati huu. Allahu Akbar. Katika pamphlet nadhani nimetaja hilo. Kama hii pamphlet hii sidhani kama labda nitakuwa nimeiondoa, lakini nilitaja hilo kuhusu Sheikh Al-Albani kwamba Sheikh Ibn Baz amzingatia Albani kwamba ni mujaddidi wa zama hizi. Na vile vile katika makala namba 11 nilitaja hiyo na kauli ya Sheikh Ibn Baz. Sasa mtu amekufa huko mwanzoni mwa karne, hadithi ipi inayomsupport? Maana hadithi inasema mwisho, haisemi mwanzo. Tayib, namalizia kwa kusema vile vile dawa hii ya Ikhwani haikuwalea watu katika misingi ya kielimu. Kwa hiyo haijazalisha mwana wa chuoni. Maanake hamu yao kubwa kabisa ni kuwazalisha wanaharakati na concept zao. Bali misconception kama wanaosema, wamekuja na mafikira mapotofu. Ndio utakuta wao hawafanyi ihtimamu na elimu ya dini. Sekula tu, sekula, sekula. Unajua harakati za mashuleni wajua, andiko pale ubaoni, basi ni vurugu tu unakwenda mbio, dini mtu hajui. Ndio utakuta mtu mwanaharakati kusoma Qur'ani hajui. Wajua katika mafuhumu ya aya sio lazima ujue Kiarabu bwana. Basi akisimama pale apiga ung'enge kidogo azungumza hivi mafuhumu ya aya, tafsiri yake ya Farisi, vurugu tu katika dini. Hawataki kusomesha watu dini, na ndio mashule yao ni sifuri, dini zao kama Kiswahili kwa Kizungu. Na ukiangalia syllabus kutoka mwanzo mpaka mwisho ni mafikra tu, fikra tu, fikra. Maswali yanayokuja ni mafikra tu, si masala ya kwamba watu wasoma dini kwa maana ya misingi ya dini. Alafu baya zaidi wanawajingisha dharau. Dharau watu wenye kujua dini na kusoma masomo ya dini, kwamba hawa ni watu waliochelewa, madaruweshi, kwa sababu hawajui Kizungu, hawendi na wakati, hawajui dunia, hawajui hivi, wajiona wao wataalamu, kumbe hawana kitu. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Hujua juu juu tu katika maisha ya kidunia, hakuletea taarifa. Maana kaza ni taarifa habari. Jana Amerika katika ile website fulani, jana katika channel fulani Amerika wamekaa kule, sio sana sikufanyaje. Sio dini hiyo. Kujua kafiri kafanya hivi, kuleta maripoti ya makafiri. Kila mmoja anajua namna kufuatilia habari. Kujua Amerika kuna barabara ngapi sio dini. Kwamba jumba refu kuliko yote duniani ni lipi sio dini. Kwamba Muamerika au Myahudi ana vichwa vingapi, vinu vingapi vya nyuklia sio dini. Ni upuzi tu, mtu yote anaweza kujua makafiri wangapi wajua mambo haya. Lakini sasa wanawajenga wanafunzi katika hali hii kwa dharau, kiasi ambacho hata hawataki kusoma dini. Nikisema kusoma dini kwa maana katika misingi ya dini, najua wanasoma zile misconception zao, mafikra mapotofu yanayoletwa, ambayo ndio haya ya umoja feki wanajazwa katika vichwa vyao. Sasa ukizungumza namna hii kwamba yule apinga, pinga shule, yule apinga, apinga harakati, maana wewe kitu kikubwa kwamba watu wapinga harakati. Harakati zipi? Kwa hiyo lazima watu watanabah. Hizi juhudi na harakati za Ikhwanul Muslimin zinataka watu ambao wana mafikra, hawataki watu waliosoma. Mtu kama mwalimu shule miaka nenda miaka rudi, akishastaafu tu aingie kwenye dini. Wewe umesoma lini dini? Qurani si mimi nasoma Bukhari ya Kizungu, Bukhari.
Shekhe Bukhari huwezi kusoma tu hivi hivi, lazima usomeshwe, ndivyo ilmu ilivyo. Na hivi vitabu vya kizungu vyasaidia tu kufuta ukoko wa ujinga, lakini havielimishi na wala mtu asome peke yake. Waonaje leo mimi niandikiwe kitabu cha biology kwa Kiswahili nisome, alafu nijitokeza nifanya mimi ni mwanabiolojia mkubwa kabisa? Si uongo huo? Ni uongo. Nitakuwa nafahamu fahamu tu uongo uongo wangu, najidanganya mwenyewe nyumbani, ije kuwa dini. Na ndio maana utakuta vijana wengi wenye mafikira haya ya kudharau mambo ya dini, ukimsimamisha, hebu soma swala yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sauti, mbala pengine akawa pia mtukana Mungu. Kwa hiyo huna njia isipokuwa usome dini katika milango yake, usilete ujanja katika dini. Ndio mimi nauliza, kwa sababu kuna baadhi ya walimu utakuta mwalimu kasoma mathalan education, masomo ya kizungu, kasoma mpaka kafika university, pengine chuo kikuu cha Dar es Salaam kamaliza, arudi au mwalimu naye asomesha dini, kwa sababu kapewa kitabu Al-Halal wal Haram cha Kiswahili, kapewa mwongozo nini, asili ya mwongozo, sijui asili ya uongofu, kapewa Idhilali al-Qur'ani, Riyadhu Salihin ya Kiswahili, na kapewa sijui vitu gani, naye anasomesha dini. Unajua ukisoma humu kila kitu kimekwisha. Sasa nakuuliza, mimi nimesoma mathalan hadithi na digrii yangu, alafu hapo hapo naambiwa bwana, haya mtaala husoma biology Kiswahili, soma hapo ukasomeshe pana A level mahali fulani, hakuna mwalimu, nenda kasomeshe. Watakubali? Na watakubali upuuzi huu? Sasa iweje dini yachezewa na kila mtu? Kwa hiyo sasa hatutaki dini ichezewe. Lakini yote haya matatizo yote hizi ni fikra za kiikhwani. Ukishawaona watu wanaelekea huko, ujue hao ni maikhwani, ndio fikra zao hizo, hawasarih. Sasa Sheikh Albani asema twasikitika mpaka hii leo hawajazalisha maulama ndani ya harakati zao zile, hawazalishi maulama, ni mafikra. Sisi tulikuwemo, si kwamba tulikuwemo kwamba twashangilia tu nje kwa kusoma vitabu, kwa baia. Mtu humo ndani kwa baia kwamba umjua huyu ni fulani, yule ni kiongozi fulani, na hivi na fulani na fulani na taratibu fulani, yani kwa maana ni membership umo. Sikujua juu juu tu kwamba harakati hizi nzuri waziunga mkono. Ndio maana tukasema ikhwani wako sampuli mbili, wako wenyewe, alafu kuna wale wenye kusupport dawa, kuna wengine waathirika tu na wengi. Sasa Sheikh Albani rahimahullah ta'ala asema hivi, asema faliyakun aliman fi tafsir au aliman fi alhadith au aliman fi alfiqh. Basi wangezalisha mwana wa chuoni akawa ni mwana wa chuoni wa tafsiri au mwana wa chuoni wa hadithi au mwana wa chuoni wa fiqh. Idhan madha fa'alat hadhihi ad-da'wa fi al-asharat min as-sinin? Dawa hii imefanya nini miaka makumi ya miaka? Ila asiyah waz'aq bi anna Muhammadan qaiduna, isipokuwa kupiga majikelele tu, Muhammadu qaiduna, Muhammadu qaiduna, wenyewe wakiimba kwenye mashairi, Allahu ghayatuna warasulu qudwatuna walquranu dusturuna waljihadu sabiluna walmautu fi sabilillahi asma manina. Waimba tu, waimba tu, haisaidii kitu, kwa sababu wewe sema Allahu ghayatuna, Mwenyezi Mungu ndiye lengo letu. Ukisoma ile Risalatul Ikhwani, gazeti la Kiikhwani linatoka London, nilikuwa nikilipata kila mwezi mimi, katupilia mbali sasa. Risalatul Ikhwani kutoka UK, nembo yao juu pale umeiweka pale, Allahu ghayatuna, Mwenyezi Mungu ndiyo lengo letu, warasulu qudwatuna, na mtume ndio kiigizo chetu kwa maisbali na kunyoa videvu, ndio kigizo hicho. Nyie dini bwana, suruali tu bwana, mpaka mwangalie suruali bwana, ndio ni moto huo. Hakuna kushuri katika dini, hakuna maganda, kila kitu ni dini. Mwambiwa udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wote mzima mzima, hakuna kuchagua. Sasa mimi wachagua. Tayib, haya maneno katika Sharif Asila Ali Hasan al-Halabi, ambayo maswali ya Sheikh Ali Hasan al-Halabi akimuuliza Sheikh Al-Albani rahimahullah, na aliulizwa maswali haya mwaka 1418 Hijiria, takriban mwaka 98. Kwa hiyo nimeletewa karatasi hapa, naambiwa kwamba ni muda wa maswali, na kwa sababu leo ni Ijumaa, watu takana wakajiandae mapema kwenda msikitini, lakini inshallah tukipata fursa nyingine tutamzungumzia Sayyid Qutb rahimahullah katika mizani ya sheria. Sasa hapa ndio kwenye fikra nyingi tutakojiziona fikra gani ambazo zipo hivi sasa zilizoathiri. Na kama nilivyotangulia kusema, sisi hatuna ugomvi nao binafsi kwamba wamedhulumu mashamba yetu, au ugomvi wa rangi kwamba wale wametubagua au kadha. Ni masala ya dini, na waliopotoka ni wengi.
Lakini wenye taathira katika upotofu wao hawa ndio wanaoongoza, na ndio maana tunawasema, na hatuwasemi kwa sababu zao binafsi, twawasema kwa sababu ya fikra zao zilizoingia katika safu za watu mpaka kufikia vitabu hivi kufanywa tarjama kwa lugha ya Kiswahili. Humo kuna maneno ambayo wanawachuoni wanahesabu kama ni maneno ya kufuru. Kwenye kitabu hiki kimefasiriwa vipi? Katika kivuli cha Qur'ani. Wenyewe hawataki, kitu tutafanya hivyo hivyo. Tutaonyesha kwamba haya maneno kwa mujibu wa itikadi ya Kiislamu ni ukafiri. Lakini hatusemi aliyesema maneno haya ni kafiri, kwa sababu kuna tofauti. Sisi tunafahamu misingi ya aqida. Nitakuja kuwasomea tukimsoma mtu huyu insha Allah. Sasa athari yake ni nini? Watu hawatanabaishi, wabeba tu. Na kweli fikra hizo wazifanyia kazi. Fikra hizo zafanyiwa kazi, ndio maana tunasema ili watu wapate kujua. Sasa tunyamaze kimya, utajuaje? Na wewe una concept zako tu, hujui kupambanua baina yahsabu kulla mudawwarin raghifa. Yani mtu akiwa anadhania kila kilichoduara ni mkate. Wayara anna kulla masqulin yamani, adhani kwamba kile king'aracho basi ni dhahabu. La, kwani lazima watu wabainishiwe wapate kufahamu. Hata kama mtaki kufahamu, kutekeleza wajibu, kukubali masala mengine. Allah ni subhanahu wa ta'ala huwa al-muwaffiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maswali.
Mimi swali langu kuhusiana na huu muungano wa juzi wa hao mashehe, na labda wakawa wamewekeana nidhamu zao, na wamesema huwa wanaungana alafu nyoyo zao ziko tofauti, wanapeana nyuzuru kwenye mambo yao ambayo wamekhtalifiana. Labda ule muungano vipi, ni wa kiikhwani au ni wa inakuja sura ya kihizbi au ni kiikhwani? Labda sijui ule Bagamoyo Kibaha.
Mimi binafsi nazungumza kwa ujumla kwamba muungano wowote, umoja wowote utakaojengwa ambao hauko juu ya manhaji sahihi na njia sahihi, unakuwa muungano huo kama ni muungano wa kidini ambao hauko katika manhaji sahihi, katika itikadi sahihi na njia sahihi, basi umoja huo ni feki. Hata kama watu wataandika, mathalan kuna mtindo wa watu kuweka maandishi, sisi kitabu na sunna, Shia kitabu na sunna, Sunani kila mtu kitabu na sunna, lakini maneno katika vitendo ni tofauti. Sasa sisi tunaangalia vile vitendo, wale waliokusanyika kweli wako kitu kimoja, yani itikadi ni moja. Kama si moja, basi umoja huo ni feki. Si huo tu, wowote. Nazungumza kwa ujumla kwamba umoja wowote ambao haukujengeka chini ya mwamvuli wa kitabu na sunna katika manhaji na ufahamu wa wema waliotangulia, basi si umoja sahihi, ni umoja feki. Naeleweka katika hili, naomba mfahamu hivyo. Sasa ndani ya huo umoja ulioundwa ambao mimi sikukubali na siwezi kuingia katika umoja huo, na si kwa ajili ya kutaka farka, ni kwa sababu ya kufuata misingi ya kisheria, ni kwamba ndani ya umoja huo kuna watu wa sampuli nyingi ambao hawako katika manhaji sahihi, yani fikra zao ni potofu. Kuna watu ni matablighi, na wenyewe wengine tushawaambia kwamba wewe ni tablighi, anza kujitetea, oh mimi natoka nao tu na hivi. Wengine wana misimamo ya kiikhwani wazi kabisa na wameitangaza misimamo yao. Sasa huu mseto huu sisi hatuutaki wala hatuutambui. Watu wa kafu wamo, watu sio wa CCM wamo, watu wa fulani wamo, watu wamo. Hawa CCM siwajui, lakini wakafu wamo. Sasa watu kama hawa hatuwezi kuwa kitu kimoja jamani, tukoje kitu kimoja sisi? Swali.
Langu ni kuhusiana na suala zima la ilmu ya kidunia, kwa sababu katika moja ya fatwa ulizotoa kuhusiana na maswali yaliyohusika na swala la elimu za kidunia, ulisema hii elimu ya kidunia ni jaiz, tena kuna kipindi inakuwa fardhi kifaya kwa sababu ya masala ambayo yanataalaki na maisha yetu ya kawaida. Sasa basi, katika mazingira ya tarbia ambayo tunahitaji ileleke katika misingi ya usalafi katika elimu ya kidini, alhamdulillah tunazo shule ambazo mnazisimamia maduati wa kisalafi, zinafundisha misingi na tarbia za kisalafi salih. Sasa toka watoto mpaka sisi watu wazima tunakuwa tupo katika misingi ya tarbia inayochunga manhaj, lakini Katika suala hili ambalo tumeliona sasa kuwa ni jaiz pia, na wakati mwingine inakuwa ni faradhi kifaya kama ulivyosema, labda tunatazama vipi kuhusiana na swala zima la tabia inayopatikana kutokana na elimu ya kidunia ambayo sisi kama ulivyosema wewe, mfano huna taaluma ya kuendesha mashule wewe kama wewe, lakini haujawasemea wengine. Sasa kwa wale ambao pengine pamoja na usalafu lakini wanayo taaluma ya kuendesha mashule yanayotoa elimu ya kidunia, tunasemaje sisi Ahli Sunna wal Jamaa katika manhaji salafi salih kuhusiana na kuanzisha mashule yetu ili katika elimu ya kidunia pia tuwe ndani yake tunachunga tabia iliyo na misingi ya kisalafi, kulikoni kuwa na elimu ya kidini tunaipata katika misingi ya kisalafi, lakini tabia katika elimu ya misingi ya kidunia tunawakabidhi hao wenye mashule ambayo wanaita maseminari, ambao mitazamo yao yote ni ya Ikhwanil Muslimin. Tunakuwa tuna wakabidhi watoto wetu na pengine elimu inapatikana katika misingi hiyo. Vipi kuhusu hilo?
Hili kusema kweli unalozungumza ni ukweli. Hivi ulivyozungumza ni sawa kwamba kweli kunahitajika na watu kuwa na mitazamo au kuwa na fikra hizo za kuweza kuanzisha mashule yao ya kisalafi, yaani katika mtazamo wa kisalafi. Lakini mimi nasema kwamba hilo ni mapema mno, kwa sababu kuna uwezekano wa kuwafikishia ujumbe hawa wenye mashule haya na walimu hao wakawa masalafi wao wakawasomesha watu usalafi, kwa sababu ni kubadilika tu, kukubali kwamba mtazamo ni huu na utaratibu ni huu, yule yule akawa atumika katika kutengeneza jambo la kheri. Kwa hiyo mfano katika njia lau kwamba hawa watu watatukubali lakini watatupiga vita sisi, ingekuwa kuna masala ya kuzungumza na walimu wa dini wa mashuleni kwa semina na njia nyinginezo, wakafahamishwa kwa data, si maneno ya propaganda, kwa data za kielimu kwamba njia ni hii, watoto wasomeshwe hivi, utaratibu ni huu, jambo fulani litahadharishwe, na wenye mashule nao wakazingatia utaratibu wa kidini katika masala ya kuchanganya watoto na kufuatilia walimu, kwa sababu ni dhamana. Huwezi kukusanya watoto wa watu mahali pamoja ikawa wewe ni sababu watu wa fikra mapotofu, pengine wengine wakaharibika hapo kimaadili na kimisimamo, na wewe usijali ile kwa sababu upata pesa. Haya ni matatizo. Kwa hiyo watu takana waliangalia hilo na waangaliwe walimu, na walimu wapate semina maalum ili akili zao zisafishwe na nongo za kihizbia. Sasa wakibadilika wao ni kheri kuliko yule tena anzisha lake, yule anzisha lake, yule anzisha lake. Pengine huyo anabadilika, ana khibra kubwa ya uendeshaji wa mashule, kwa hiyo akibadilika akapata mtazamo sahihi wa kisalafu salih, akapata mtazamo sahihi katika manhaji iliyo sawa sawa, na akaacha uhizbi, akiendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyotakikana, ni kheri, kheri kubwa tena. Lakini sasa je, hali yakbalun? Ndio tatizo lilikuwa hapa. Je, watakubali? Bali mimi nafahamu kwamba maikhwani ndio watu wa kwanza, mahizbi ndio watu wa kwanza kutupiga vita sisi, watasimama kutupiga vita na maredio yao na magazeti yao. Lakini sisi tunasema hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, sisi tutakubali kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba hatutojali maneno ya watu, tutazungumza, kwa sababu wao katika mbinu zao wakifeli katika hujja huingia katika masala ya kijasusi na masala ya kuua. Haya wanayofanya sana, lakini sisi hatuwezi kujali mambo haya, kwa sababu ma kana li nafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Khalas. Naam,
Ustadhi, nilikuwa nauliza unisaidie kitu kimoja, sababu sisi katika wanafunzi tunaotafuta elimu ili kwa manufaa zaidi. Nimekupata kukusikia kwamba ukimtaja mfano hapa mwisho mwisho kabisa, ukimalizia muhadhara huu ukimtaja Sayyid al-Qutb, lakini mwisho kitu ambacho kimesababisha kuonyesha kwamba dawa hii ni dawa ambayo inaenda katika uadilifu. Umesema kwamba Sayyid al-Qutb kisha ukasema rahimahullah, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu, pamoja na kwamba kapinda, lakini Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa inakuja inanishua kidogo ili kuondoa hisia kwa watu za ubinafsi katika dawa hii, pale ambapo unapomtaja mmoja katika viongozi wa Ansari Muslim Center, huyu mkubwa wao ambao alijitokeza kupinga dawa hii ambaye ni Salim Barahian, sisikii hata mwisho ukasema labda hafidhahullah au kadha. Vipi hapo? Labda ungetufahamisha zaidi kwamba neno hili linafaa kutumika au vipi, ili kama itakuwa ni katika ukumbusho basi litumike neno hili ili kuondoa hisia za ubinafsi.
nimekuelewa. Kwanza nataka niseme kwamba katika da'wa ambayo imesimama katika uadilifu kwa watu na viumbe, Kwa sababu ni dawa ya rahma, ni dawa ya salafi. Na haya tumeyapokea na kujifunza kutoka kwa maulamaa wetu, tunavyoona wanavyoamiliana na watu wa bid'a na watu wengine ambao wanatofautiana nao kifikira na mawazo. Haya tumejifunza kusoma kwenye vitabu vyao, kwa sababu mimi niliposoma na katika utafiti niliofanya juu ya maneno ya wanawachuoni dhidi ya Sayyid Qutb, amezungumza maneno mazito sana, lakini kila maneno yalivyokuwa mazito na maneno makubwa, lakini wanawachuoni wanajaribu kumtafutia udhuru na kuona kwamba udhuru mkubwa uliompa Sayyid Qutb ni ujinga, kwamba Sayyid Qutb, Sayyid Qutb bila alif na lam, maana kusema Sayyidul Qutb, Sayyid Qutb yeye ameandika vitabu hivi kama mwanaharakati, mwanahamasa, si kwamba mtu labda amekaa kwa maulamaa akasoma dini, la, kwa sababu ukisoma historia yake ya wapenzi wake na kuna mpenzi wake mmoja na katika wafuasi wake ameandika kitabu chaitwa Sayyid Qutb min al-miladi ila al-istishhad. Sayyid Qutb kutoka kuzaliwa mpaka kuuawa, maisha yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Amemuelezea mtu huyu kwamba yeye katika kuinukia kwake alipokuwa yuko thanawi alijifundisha mambo ya uganga, mambo ya uchawi, akakulia katika mazingira hayo, mara kaenda Amerika, mara yuko katika klabu zile za makanisa, akajiunga kule, akaishi na watu wale, na akasoma falsafa na thakafa za kimagharibi, akasoma hivi, akasoma hivi. Miaka kadhaa Sayyid Qutb alifikia kipindi cha kuona shaka kwamba kuna Mungu au hakuna, akaandika mabeti ya kasida au mashairi ya Kiarabu yakizungumza masuala hayo, akaandika hiki, akaandika hiki. Ameishi hivyo mpaka mwaka 1950 au 51 akarudi Misri kutoka Amerika. Alipoingia tu akaanza uandishi wa gazeti fulani, akawa anaandika makala zake, mara akaingia katika Ikhwanul Muslimin, na alimuingiza katika Ikhwanul Muslimin na fikra hizi, akamuingiza katika fikra hizi ni Al-Maududi. Al-Maududi ndio alimfanya Sayyid Qutb aingie katika fikra hizi za kidini sasa. Kwa hiyo akajiunga na Hassan al-Banna, wakawa pamoja katika harakati, akaandika. Sasa hamasa ndizo zilizompelekea mpaka akazungumza maneno na ule ujinga kutokusoma mambo ya dini. Amesoma mambo ya yani malenga wa Kiarabu, kwa maana kwamba amesoma mambo ya arts katika lugha ya Kiarabu, kasoma vizuri sana, lakini si yani amesoma arts lakini si kwa maana kwamba amesoma dini, hajui dini. Sasa hajui dini na historia yake hii tuliyoitaja hapa, alafu asimama fasiri Qur'an. Sasa balaa ndio likaanzia hapa. Sasa wanawachuoni wasema huyu si mwana wa chuoni, na ungekuwa na ilmu tungemkufurisha. Na Sheikh Ibn Uthaymeen akapiga kusema laula alwara'u lakaffarnahu, lau kwamba si kujichunga na ucha Mungu sisi tungemkufurisha huyo mtu kwa haya maneno anayozungumza, ambayo wapenzi wake hawataki kusikia hata siku moja asema. Hawatukana maswahaba, asema Qur'ani imeumbwa, asema wahdatul wujud, asema hivi, balaa kubwa. Hili swala kutokana maswahaba sasa akawa alipatikana mwanachuoni mmoja akiitwa Mahmud Shakir, ndugu yake Sheikh Ahmed Shakir, ambaye wote ni wa Misri hao. Akamwandikia barua nne. Ya kwanza Sayyid Qutb akajibu kwa ufidhuli, zimenukuliwa hapa barua hizo zilizoandikwa zimo humu. Kaandikiwa barua ya kwanza. Wewe ukisoma barua ya Sayyid Qutb kama wewe ni wajua Kiarabu utacheka, tunaona jamaa huyu ana kibri sana. Kaambiwa maneno mazuri namna hii, akumbushwa, wewe watukana maswahaba hawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kadha, asema kadha, Mwenyezi Mungu asema kadha, wewe watukana. Basi akamjibu kwa kebei kiasi kikubwa sana Sheikh Mahmud Shakir. Sasa mimi bwana, mimi sijali, mimi sija hawakumdhulumu haki yangu, hawakumtukania baba yangu, lakini siasa yao mbovu. Mimi nazungumza siasa yao mbovu, siasa ya Bani Umayya. Yani akawa anazungumza kwa njia ni si njia nzuri. Sasa hili kwa hili na mingineyo, wanawachuoni wakisema huyu ni mubtadi. Yale mambo ya kufuru asema hatujamuingiza hadi ya kufuru kwa sababu ni jahili. Kwa hiyo akapewa udhuru. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi tunapomtaja yeye amekufa Muislamu, hatumkufurishi. Tofauti na wanavyosema baadhi ya watu kwa njia ya kuleta propaganda kwamba wanawakufurisha. Sisi hatujamkufurisha yoyote katika wanawachuoni hawa, kwa sababu wanawachuoni wetu hawajawakufurisha na hakuna hoja za kuwakufurisha. Kwa hiyo tunasema rahimahullah, Mungu amrehemu. Haya aliyofanya kwa sababu athari yake ni mbaya kwa vijana, kwa watu, kwa umma, lazima tuyatahadharishe. Mungu amrehemu, amsamehe kwa yale aliyotanguliza, lakini fikra zake lazima zitanabaishwe. Alafu si kila anayetajwa aseme hafidhahullah, hafidhahullah rahimahullah, si kila anayetajwa. Labda tumwombee tu ndugu yetu huyu hadahullah, Mungu amuongoze.
Sababu hitajika katika juhudi za dini, lakini fikra zikiwa zimepinda lazima tumpige radi. Kwa hiyo hiyo iliyotoa wewe ni fikra na ni mawazo, tunaweza tukakubali au tusiokubali, kwa sababu si utaratibu kwamba kila anayetajwa kusema al-akh Fadil hafidhahullah, fulani hafidhahullah. Si lazima, hakuna ulazima huo. Na hata pia sina ulazima wa kusema Sayyid Qutb rahimahullah, lakini nasema hivi kwa sababu pia hata wanawachuoni husema hivyo, wakimtaja Sayyid Qutb rahimahullah, Mungu amrehemu. Ama alipotaja Ibn Sina, hebu angalia alipotaja Ibn Sina na nani na Imamu Dhahabi katika Lisan al-Mizan, nani Ibn Hajar asema la radiyallahu anhu. Unaona tofauti sasa hiyo? La radiyallahu, Mungu asiwe radhi naye. Kwa nini? Kwa sababu mata kafiran. Kwa hiyo sisi tutafanya insafu katika ile, wala msitusemee yale ambayo hatuyaseme kwamba tukufurisha watu, tutafanya hivi. Wala sisi tutaweka watu katika mizani kwa yale waliyosema na walioyaandika. Kwa sababu ya nini? Ya taathira walizoziacha. Wallahu a'lam.
Sasa Sheikh, nakuuliza kuhusiana na dawa. Unafaa dawa yetu ni tawqifia. Sasa kutokana na hii dawa naulizia kwamba kuhusu hawa wanawake kwamba wanakuwa na makongamano.
Mimi naona swali hili nisubiri, kwa sababu tutakatu ndani ya hii mada tulikuwa nayo, na kuna masala maswali mseto, na vile vile kuna swali moja lazima insha Allah tulijibu ambalo liliulizwa jana Sheikh Yahya. Kwa hiyo tutalijibu insha Allah baada ya swali hili.
Sasa mimi nimekusikia umezungumza kuhusu mashia kwamba mashia ni makafiri, na mimi kwa kufuatilia dawa ya salafi kwamba nimeelewa kwamba salafi ndio namba moja kuwakufurisha mashia kwamba hii itikadi yao. Lakini sasa Sheikh Salim Bariani alipofanya muhadhara wake Masjid Kiblataini alituhumu kwamba hao masalafi wanawatoa yani watu wa sunna katika manhaj, lakini wanasema mashia ni jamaa zao wanakurudisha karibu. Sasa wamewafanyia wasiwasi baadhi ya vijana, kwa sababu sisi tunasikiliza zile kanda na tunachukua kanda hizi hapa tunapeleka kwa watu wasikilize.
Astaghfirullah.
Sasa sijui unatoa kauli gani kuhusu kujibu yani tuhuma hizi, kwa sababu wamewatia wasiwasi vijana.
Kwanza.